Kumekuwa kuna taarifa ama kumekuwa kuna mambo yanatokea especially kwa watu ambao wanaelekea kuwa wanandoa.
Naam.
Kuta watu wamekubaliana watafunga ndoa na hadi siku ya harusi pia ya ndoa yenyewe inafika, mtu atokei kwenye ndoa ama tukio linaharibika.
Naam.
Kisheria ama katika muktadha wa sheria, tukio kama hili linapotokea, mmoja wa watu ambao amekuwa amekatishwa nia yake ya kufunga ndoa ama kuingia katika makubaliano ya ndoa, ana nafasi ya kudai fidia kutokana na kilichotokea.
Ya, ni kweli kama unavyosema kwamba kumekuwa kuna makubaliano ya watu kufunga ndoa, lakini mwisho wa siku kabisa mtu ana gairi au wenyewe vijana mjini wanasema anachoma betri siku za muda mwishoni kabisa kule. Ni kweli kwamba kama watu wamekubaliana na upande wowote, aidha mwanaume au mwanamke, akaingia gharama kwa ambazo zina uhusiano moja kwa moja na katika swala la kufunga ndoa, basi anaweza kadai fidia. Mfano wewe na mpenzi wako au mke wako ambaye mnataka kufunga ndoa, bado wiki moja, maana umeshalipia ukumbi, umeshalipia gharama zote za magari, umeshasafirisha ndugu kutoka mkoani umekuja kwenye harusi yako na vitu vingine vyote. Mwisho wa siku upande wote kiamua kugaili, basi upande mwingine unaweza kwenda kuomba fidia zake, aidha kwa kufungua kesi kudai fidia zake kwa zile mali zote alizotumia. Sio hivyo tu, kuna watu wengine wanakaa kwenye uchumba kwa muda mrefu na wanatoa zawadi, mtu anamnunulia gari, anamnunulia kiwanja na vitu vingine. Vitu vyote hivi vikiwa vina lengo kwamba unakununulia kwa sababu naamini huyu mtu ataenda kuwa mume wangu, namnunulia kwa sababu naamini mtu huyu ataenda kuwa mke wangu. Na ule upande wa pili ukaamua kugaili mwishoni, basi upande ule uliotoa fidia, uliotoa ile zawadi, ikiwa naamini kwamba natoa kwa sababu tunaenda kuoana, basi unaweza ukadai zile fidia zake na gharama zake alizotumia kwa ajili ya kutoa ile zawadi.
Kwa mara ya kwanza mtu anaweza kati ndo anakusikia hapa sasa, anaweza kana anajiuliza inawezekana vipi? Yes, umesema kwamba mtu kama unafanya jambo kwa lengo na lina uhusiano na kuelekea ujenzi wa mahusiano yenu, kujenga na ndoa yenu.
Ndio. Kwenye ndoa.
Okay, sawa. Bado mtu atajiuliza sheria zipi zinampa nguvu?
Ya, ni sheria ya ndoa ya mwaka 77 ndio tunaitumia, ndio mpaka sasa hivi inaendelea kutupa hii nguvu. Na sheria ile pia inasema kwamba inaelekeza kwamba ufungue ile madai ndani ya mwaka mmoja. Kwa sababu tunajua kitu kama kikitokea mtu anaweza kupata frustration, yani akawa haamini, nisha ndugu zote walishajua. Sasa imetokea hivi, kuna mwingine anaamua kwenda nje ya nchi kwenda kupumzika hata miezi mitatu minne kwa ajili ya kutuliza mawazo. Kwa hiyo sheria inatoa mwanya ufungue madai yako ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo unaweza kama kuna mtu aliachwa imefika miezi 6 miezi 8 baada na hiyo nafasi kwamba bado sijachelewa sasa, kumbe ndani ya mwaka mmoja unaweza kufungua kwenda kudai zile haki zako.
Mfano ama hali halisi, wengine unakuta mmekubaliana kweli mnafunga ndoa, lakini kunaibuka pingamizi kwamba mtu huyu aliwahi kuwa na ndoa nyingine, maana yake kuna udanganyifu unafanyika.
Naam. Naam.
Hawa nao kesi yao tunatatua vipi? Au sheria inasemaje?
Hiyo kesi yako iko tofauti. Kama mtu mwingine kuna kuwahi kuwa na ndoa. Je, hiyo ndoa ilivunjika? Iliachika mahakamani au alikuwa na ndoa akakimbia akaja kwa mume mwingine? Hivi ni vitu viwili tofauti. Maana kama alikuwa na situation ya kwanza, kama alikuwa na ndoa na ile ndoa ya kwanza akapata talaka, talaka kihalali, mahakama ikatoa talaka, akabaki mtu huru. Maana kama mtu aliingia kwenye mahusiano akaoa, baadaye ikatokea mtafaruku, akaomba talaka, huyo mtu anakuwa yuko huru, sheria inamruhusu kuolewa na kuingia kwenye mahusiano mengine. Lakini kama alikuwa bado hajapata talaka,
Sasa ndio hilo katazo, mtu anakuja kusema huyu alikuwa bado mume wangu.
Sasa kama alikuwa bado mume wangu, alikuwa bado mke wangu, sasa hapo kuna kufungua tena mtu anaweza kusema hiyo inakuwa haihusiani na zile zawadi. Lakini pia upande mwingine unaweza ukafungua kesi, ukamfungua yule kesi ya ugoni kwa sababu umechukua mke wa mtu, hata kama alikuwa na yule alikuwa kaolewa pembeni na wewe ulikuwa ufahamu, lakini lazima pia tunategemea kwamba ufanye, kuna kitu kinaitwa ufanye utafiti, uchunguzi kwamba huyu mtu alikuwa ni mke wa mtu, na kama alikuwa mke wa mtu basi fanya uchunguzi. Kama alikuwa hajaachika basi pia wewe uliyemfuata yule mtu kama ni mwanaume unaweza kufunguliwa pia mashtaka kwa ajili ya ugoni, maana umeenda umefanya ugoni au umeenda kumnyang'anya mtu mke wake halali.
Sasa ikitokea kwamba tayari umekamatiwa, upo kwenye nani swala la ugoni, lakini yule mtu amekimbia mwenyewe kurudi kule alikotoka na amesha kupotezea muda.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ambaye umepotezewa muda sasa, ambaye ulikuwa ndo unaonekana kama mgoni, naona nafasi gani?
Naam. Naam. Una nafasi kwenda kufungulia kwa sababu ya kuingiza, yeye alikudanganya. Wewe ukaanza kutoa vitu, ukatoa zawadi, ukiamaanisha kwamba huyu anaenda kuwa mke wangu. Kumbe yeye lengo lake apate zile zawadi au zile mali afa akakukimbia. Unaweza ukaenda kufungua kama kawaida kwamba yule ni tapeli. Kwa hiyo ukaenda kufungulia, ukadai haki zako, ukadai mali zako zote alizokulipa, zote ukazirudisha.
Tusogee kwenye hili sasa. Mmeshakuwa wanandoa, Sasa hivi kumekuwa kuna matukio ya watu kuachana.
Naam. Naam.
Hatuhamasishi taraka, lakini inatokea kwamba mtu anamwacha, anadai taraka au anaona kwamba aachane na mtu huyo.
Naam. Naam.
Utaratibu wenyewe ukoje na vitu gani ambavyo huwa vinafuata?
Ni kitaratibu watu wakishaingia kwenye ndoa wakakaa pamoja, huwa tunategemea kuna makosa hapa pale, kuna kugombana hapa na pale. Hiyo huwa haiepukiki, hiyo inakuwepo muda wote. Lakini sheria na busara ya kawaida anasisitiza kwamba kitu cha kwanza mjaribu nyinyi wenyewe kuzungumza nyinyi wenyewe, kuyaseto kabla hajakwenda nje. Kwa nyinyi ni watu wa kwanza kabisa kwanza kuyazungumza. Lakini ukiona kwamba imeshindikanika, huwa kuna wale wasimamizi wa ndoa au best men wale wanasema. Kuna wasimamizi wale pia ni watu wa msingi sana kwenda kuwashirikisha kwenye mambo yenu. Kwa bana kuna moja mbili tatu imetokea, wale pia wanaweza kusuluhisha. Kumbuka bado mpo ndani ndani kwa ndani, bado hajatoka nje. Lakini kama imekuwa hamna msaada wote sasa kabisa pale, huwa kama ni Mkristo ulifunga ndoa ya Kikristo, huwa kuna mabaraza, unaweza kaenda kwa paroko, ukaenda kule kwa paroko, huwa kuna nafasi kabisa ya kusuluhisha. Lakini kwa upande wa Waislamu huwa kuna BAKWATA pia wanayo mamlaka ambayo imepewa. Kuna wale wengine wenyewe ni wapagani, sasa yeye hataki Uislamu, hataki Ukristo, wao huwa kuna mabaraza ya kata. Mabaraza ya kata yenyewe kwa ajili ya serikali. Sasa wanaweza kaenda pia kule wakasema wakasuluhishwa pia. Kwa hiyo ukisuluhishwa, mwafaka ukipatikana, ni inakuwa jambo jema, ndoa inaendelea. Kama ikishindikanika kabisa, ukaenda kusuluhishwa pale, ikashindikanika, sasa wale watatoa kitu kinaitwa certificate kwamba bwana, sisi tumesuluhisha hawa watu na ugomvi wao tumeshindwa. Kwa hiyo tumewaleta kwetu mahakamani, nyinyi muweze kuchukua taratibu za kisheria. Kwa hiyo kama ikishindikanika, utapewa certificate ambayo certificate utakwenda nayo mahakamani sasa kwa ajili ya kwenda kufungua taraka. Kwamba sasa hapo unaenda kufungua, sababu talaka lazima inatolewa na mahakama tu, hakuna chombo kingine ambacho kinaweza kutoa talaka, sio BAKWATA, sio serikali ya mtaa au kata, wala sio kwa baba paroko. Wale wanasuluhisha tu. Kwa wao wakishindwa, nakupa certificate, unakwenda mahakamani. Unaweza kwenda mahakama ya mwanzo, ukaenda mahakama ya wilaya au mahakama kuu. Ukaenda kule kufungua, lazima watakuuliza certificate ya usuluhishi iko wapi. Baada ya pale sasa utafungua kesi, na kesi ikionekana kweli zile sababu zako za msingi, mahakama itavunja ndoa. Lakini mahakama inaweza kukataa kuvunja ndoa kwamba sababu zako hizo unazoleta wewe sio za msingi. Kuna mume wako tena anachelewa kurudi, unasema naenda kuomba talaka, sasa mume wangu anachelewa kurudi. Hiyo sidhani kama ni mahakama gani, sio itasema sasa natoa talaka sababu. Lakini kuna mambo ya msingi na ni vizuri nikayaonyesha hapa mambo gani yanaweza kupelekea talaka ikavunjika. Kwanza, kuna mtu kubadili dini bila taarifa mwenzake. Kwa mmeoana ni ndoa ya Kikristo, mwingine akaamua kubadili kwa Uislamu bila taarifa ya mwingine, bila mwingine kumtaarifu. Lakini kuna vipigo kwa upande wote. Maana siku zote wanaume nao wanatandikwa.
Naona kuna kesi moja hapa juzi juzi, moja ya wanamuziki wa Injili nchini Nigeria anadaiwa kupigwa na akapoteza maisha.
Naam. Naam. Kwa vitu kama vile pia unaweza uka. Kwa hiyo kuna kipigo. Mtu akipigwa basi kuna bana kipigo kimezidi. Siku hizi ni kama nilivyosema hata wanaume anapigwa. Ila tofauti wanaume akiwa anapigwa, yeye anasema namuua mtu. Naua jamani, fungueni mlango. Kumbe anapigwa yeye anasema naua mtu.
Anaogopa.
Anaogopa kusema kwamba anapigwa, sasa inabidi aseme jamani naua mtu, fungueni mlango. Lakini pia kuna kufanya mapenzi kinyume na maumbile, hiyo moja sababu ambayo ikafanya ndoa ikavunjika na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna sababu za msingi ambazo zikafanya, lakini kuna mtu kufungwa maisha. Ukifungwa maisha maana yake ndo automatically mtu pande mwingine utaenda, lakini ukifungwa ndani zaidi ya miaka 5, sheria pia inaruhusu kwenda kuomba talaka kwamba nani nimefungwa, mwenzako kafungwa. Lakini kuna upande wote kushindwa kutekeleza au kufanya tendo la ndoa, pia inaweza ikasababisha ndoa. Kwa hizo sababu zote mahakama itaangalia, je, sababu hizi ni za msingi? Ikiwa sababu za msingi, basi itaweza kuoda na ndoa itavunjika, itatoa certificate. Na baada ya ndoa kuvunjika, vitu gani vinafuata? Baada ya ndoa kuvunjika sasa kuna kugawana mali, zile mali ambazo zimechumwa ndani ya ndoa. Kwa lazima Wakati mlipokuwa wawili, ingawa sheria pia inaruhusu mpande wote kumiliki ndoa kwa jina lake mwenyewe.
Kwa wawili.
Mpo wewe na mume wako wote mpo pamoja, lakini wewe inaruhusiwa ukamiliki mali kwa kwako, pia mke anaweza kumiliki mali ya kwake mwenyewe, hairuhusu. Lakini zile mali ambazo zimechumwa pamoja kwa nguvu ya watu wote wawili, maana mke alichangia na mume alichangia, hapo ndio zile mali zitaletwa, zitagawanywa na kila upande utachukua haki yake. Lakini pia kuna malezi ya watoto, mko mmelea watoto wenu wanne watano, je, ni nani anaweza faa kuchukua watoto? Ni mume au ni mke? Sheria inasema mtoto ambaye yuko chini ya miaka 7 anaweza akachagua upande kukaa, kama ni kae na baba au kae na mama. Lakini wale chini ya miaka 7 wote huwa lazima wakae na mama. Lakini pia sheria inasema sio lazima kwamba tunaangalia ustawi wa mtoto. Je, kati ya wawili ni nani mwenye maadili ya kukaa na watoto? Ni nani tukimpa mtoto tuna uhakika huyu mtoto atakaa vizuri? Kuna mwingine kama ni mama yeye anashinda baa, anashinda kwenye madisco, hawezi kukaa na mtoto huyu. Kuna mwingine baba katulia vizuri, sema huyu anaweza kukaa na mtoto. Kwa hiyo tunaangalia ustawi wa mtoto, ni nani mwenye uwezo wa kukaa na mtoto.